Ihanga, hebu eleza shida ya shule yenu, nibaki deni kwangu. Mpe maiki aende pale aeleze shida ya shule hiyo. Taja jina lako hapo, halafu ueleze shida za shule ya Ihanga ili nitakapochaguliwa nianze kushughulikia na hilo pia. Wala usiogope mwanangu.
Naitwa Evodia Nyondo. Tatizo la shuleni kwetu ujenzi wa madarasa.
Ni madarasa bado hayajamaliza kujengwa.
Ndiyo.
Aha. Ninaogopa kutoa hela sasa hivi watasema ni rushwa, lakini baada ya kuchaguliwa nitatuma milioni 5 kwa ajili ya kuongeza kujenga madarasa haya. Kuna kiongozi wa kijiji hapa au Mheshimiwa diwani? Huyo ni mwenyekiti, si ndio? Wewe ni diwani. Aha, wasaidizi wangu, chukua namba ya diwani huyu kama watamchagua, lakini najua watamchagua. Chukua namba yake ya simu ili tukishamaliza kuchaguliwa tarehe 28 nitamtumia hela milioni 5 kwa ajili ya kuja kujenga. Halafu wale wako zile sinimtumie huyu hela milioni 5 kwa ajili ya shule ya Ihanga, si ndio? Ninaomba mniletee huyu awe diwani. Na mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Mwenyekiti wa kijiji cha hapa yuko wapi? Ni wa chama gani? Huyo huyo. Kwa hiyo mtakapoleta hizo milioni 5 ziweke kwenye akaunti ya shule, zitumike kujenga kwa ajili ya shule ya watoto hawa. Hawa ni watoto wangu, na watoto wataendelea kusoma bure katika miaka 5 mingine nitakapochaguliwa. Hakuna cha ada, hakuna cha nini. Ninawashukuru sana. Basi ngoja niende kwenye mkutano mwingine. Baba yangu, mbona umenuna? Ulikuwa unanisikiliza, leo ni siku ya wazee. Hebu mpe maiki mzee azungumze kidogo. Sogea hapa mzee, leo ni siku ya wazee. Unataka tuwafanyie nini wazee?
Omba, mimi naomba kabisa kinani. Naomba tusaidie mbolea.
Mbolea. Wewe yani unaitwa mzee nani?
Admoni ya sita.
Nani?
Ya sita Mgara.
Ya sita Mgara. Mheshimiwa Sunga, wewe si ndio waziri wa kilimo? Na kuagiza leo. Umenielewa? Kashughulikie mbolea ya wananchi wa huku, kwanza ni wakulima wazuri, na ninataka mbolea iuzwe kwa bei ya chini, sio ya kulanguliwa. Hiyo ndio iwe kazi yako ya kwanza. Kuna mbolea Dar es Salaam, kuna mbolea. Hebu mpe maiki, mengine tunayamaliza hapa hapa.
Mheshimiwa mgombea urais, mbolea zipo za kutosha, tumeshaagiza zote zimeshakuja, na kule Dar es Salaam zipo, tuko zaidi ya tani 300,000 mpaka sasa hivi ambazo
Zitafika lini hapa Songwe?
Hata huku Songwe tayari zimeshafika, zipo.
Wanauza bei gani mbolea?
Mbolea ya kupandia wanauza 52,000 kwa mfuko mmoja wa kilo 50.
Mzee, unahitaji mifuko mingapi?
Hata sita.
Mifuko sita? Shamba lako una heka ngapi?
Eka 8.
Una heka 8. 6 mara 30, si ndio? 6 mara 52 ni shilingi ngapi? 6 mara 5 ni 300,000, si ndio? 300,000 yote mzee wangu. Basi mimi nakuchangia kwenye mbolea 100,000 leo. Na wewe Asunga toa hela. Haya mzee, nakupa hiyo 100,000 na kuchangia.
Isihesabike kama natoa rushwa. Leo ni siku ya wazee na huyu ni kama baba yangu marehemu. Ninampa hii 100,000 ikamsaidie kununua mbolea. Na mimi mzee nitakuja hapa nije nicheki hiyo shamba. Usije ukaenda ukatafutia kasichana kadogo. Si unajua mzee. Haya baba yangu hii hapa. Kanunulie mbolea. Lakini nimemwagiza waziri Hasunga ahakikishe mbolea inafika hapa na iuzwe kwa bei ya chini. Sawa ndugu zangu, mimi ninawapenda wananchi wanaopenda kufanya kazi. Wananchi wa Ihanda, ninyi mnatekeleza hili swala la hapa kazi tu kwa vitendo. Na mimi ngoja tumalize hayo mengine, tutakuja kuangalia ni namna gani tutaanza kuwasaidia zaidi. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Asanteni Ihanda oye! Wangapi watanipa kura jamani? Ninawashukuru sana, Mungu awabariki sana.